Yeah, kwanza niseme nishukuru kwa Mwenyezi Mungu kupata matokeo kama haya kwa sababu ndio amepanga. Tulitarajia tungeweza kufanya vizuri zaidi ya hivi, lakini ndio imekuwa hivyo na sisi of course tunayapokea. Mchezo kusema kweli ulikuwa mgumu sana na tumecheza na timu ambayo iko pamoja muda mrefu na sisi ndio tunajaribu kujenga timu yetu, na mtaona kwamba kuna wachezaji wachache ambao leo ndio wamecheza first time na tumejaribu kurecover kwenye gaps ambazo tumezi katika kipindi cha dirisha dogo, lakini niseme ni game ambayo of course kuwa 2-0 down, tulikuwa tuna wakati mgumu sana kipindi kile, lakini tukajaribu kuongeza nguvu kwa sababu anything can happen, na tulijua kwamba weakness ya wapinzani wetu inakuwa katika fitness na mpira ni fitness. Sasa mpira ukiwa na tactic peke yake au technique peke yake bila kuwa na fitness huwezi kucheza mpira. Sasa tumekuwa na of course wakati mgumu, tumecheza na timu ambayo naamini kwamba ndio inaongoza kupata penalty. Kwa hiyo penalty walikuwa wanazipata nyingi kuliko timu nyingine. Kwa hiyo it's not easy. Sisi kusema kweli vijana wamejitahidi na matokeo tume respect na tunarudi tena kujipanga na mashindano mengine. Lakini game kusema kweli ilikuwa tough. Tumeweza kuconcede magoli mapema sana, especially goli la kwanza ambalo lilionekana wazi kabisa penalty ilikuwa inatafutwa. Kama mnakumbuka, kuna vipindi viwili vitatu wachezaji walikuwa wanaanguka chini pale wanatafutia cause. Kwa hiyo amepata cause akapata penalty. Ndio hayo ninayosema kwamba kuna timu ambazo zinakuwa zinaongoza kwa ajili ya kupata penalties. Sasa sisi hatuwezi kushangana nao kwa sababu kila timu imekuja kivyake katika ligi.